Hebu bro, ongea.
Hamuelewi yani.
Ongea bro.
Hebu ongea, nieleze.
Ongea. Hao ni wanahabari hao.
Ongea mwanangu, tusmile.
Watakusaidia. Eh, wewe ni
Ni express
Ongea.
express bro.
bana.
Express.
Yaani unaifanya kama story yani.
Eh, tutakusaidia bro. Tutakusaidia.
Usiche sote waume bro.
Unachukua ndoa ambayo nzuri.
Tutakusaidia maana zake hapa kuna wasichana warembo bro hapa. Angalia huyo anakuambia leta namba yake. Ah, angalia soma hapa, leta namba.
Ni wewe useme kama namba irushwe irushwe.
Unaona hizo ni?
Shida nini bro? Hebu tueleze. Specify wewe mwanzaje mpaka mnakosana?
Wewe. Umeanzaje mpaka mkakutana na Ni waiter.
Eh.
Bavyombo. Ana yote
Hayuko hivyo. So tuseme pale pub yani ni kwa sababu ya biashara tu yani. Hapo mwisho akakutenda kivipi yani?
Umemshika na jamaa? Umemshika na jamaa?
Sikutendwa.
Umemshika na jamaa? Sasa kama hujatendwa bro,
Hujatenda.
Huyu hapa hajatendwa, lakini yosema yule demu yani hamuelewi.
Sikutendwa. Unajua kitu iko ni
hamuelewi.
hamuonyeshi ile, lakini sasa ile yeye akienda pale kwa ile bar, demo anajaribu kumuonyesha mimi ni kind kwako na jaribu kutreat naweza kukutreat vizuri. End of the day huyu jamaa kitaka watoke na manzi waonane ile time walopanga, manzi hakuji. Na ukimpigia simu pia manzi nao haki.
Manzi anakula fea.
Yasema kuanzia Jumatatu, yasema kuanzia Jumatatu mchizi ameacha kazi, yani amedanganya kule kazini kwake ili aje na huyu demu, unaelewa?
Manzi anakula fea, alafu jamaa uvumilivu ndo hana, anakuwa sababu awini kitu mtoto wa kike, alafu mtoto wa kike mwenyewe mwisho siku ndo akuonyesha
Sasa amedanganya kule kazi mpaka sasa wiki nzima sasa hivi toka Jumatatu mpaka leo.
Ademu daily yani wakupatia date lakini wapi?
Kila siku anajisema waonane kila siku, lakini demu ha
Sasa itabidi sasa Bavyombo na timu yako wapeane usaidizi hapo. Mtamsaidiaje?
Mwambie achane na mapenzi, bado ni mtoto. Eh, huyu mwingine anasema nini? Njoo nikuonje mwanzo. Mzee, kuna watu yani.
Wewe wataka usaidizi.
Kuna watu wa Mungu.
Eh,
Yaani nyinyi watu bana mtoe msaada, mnaongea bro, acha nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nitakuwa advice bro.
Namba mwanamke ni hatuwezi, hiyo itakuwa hiyo conversation yaenda mbali bana.
Ah ah, huyo demu hataki kumpigia simu.
Sisi mwatatu tutaka ushauri wenu nyinyi kwake huyu, si kwa yule mwanamke.
Shauri tu. Sasa jamani, mnamshauri nini huyu jamani?
Ah, sijaiona.
Bavyombo, wewe uko karibu kuingia kwa ndoa, unamshauri vipi huyu kijana?
Hmm? Naingia kwa ndoa kweli, lakini lake ni zito kwa sababu unajua inabidi upende unapopendwa, au sivyo utaumia.
Ndio.
So huyu ten advice atulie, afocus kwanza, ajitengeneze yeye mwenyewe kama mwanamume. So akijitengeneza yeye mwenyewe, akishatulia apige mapamba nini, ushaona? Oh, check atakuja mwenyewe huyo. Ah, atafute demu mwingine na aongee kama mwanamume, asijiumeume. Bro, kwani unajiumaume? Jamani, ni kuna upepo wa bahari hapa. Ni mwoga, atulie tu mwanzo.
Ngoja mpige hizo ma comments man.
Ah, no, si confidence. Unajua mapenzi yanaumiza. Maybe ameumia sana huyu jamaa.
Mapenzi chenga haya bana.
Bro, utapata follow. Mimi nitakusaidia watu wa kufollow na utapata demu mwingine mrembo sana. Wewe tengeza username hapo faster faster, niwaambie watu wa kufollow hapa, utapata demu mwingine mzuri.
Toto la Kiswahili.
Wasalimie basi bro hapa hapo upate mafollow.
usiogope mwanangu, wasalimie fresh, utapata ndoa nzuri hapo kweli.
Usiogope bro. Media hiyo bro, hiyo ni media.
Ah, thanks.
Moyo nazama kwake bila yeye siwezi toboa.
Kula njugu kwanza hapa.
Mimi ndo fundi wa oh, mimi naweza mwambia vipi kaka?
Eh, unamwambiaje?
Asifikirie yote. Kama limetokea limetokea, huwezi jua sababu ngani.
Eh. Mm.
Kadri mnavyoagana na mtoto wenyewe haji.
Eh.
Mwanaume uvumilivu, mwanaume roho ngumu. Kuwa kama fala, lakini jua unataka kuona nini.
Mm.
Ama ni vipi?
Kabisa bro.
Asiwaze mara mbili eti anipendi wala nini.
Guys, huyu ndo kakangu huyu. Tumepatana tu from nowhere, lakini akaona ni advice kwa sababu mimi naingia kwenye ndoa Bro, mimi naoa by the way, hata nitakualika harusi yangu tarehe 15. So, shika. Bro, tengeza username hapo, ma followers hapo watakufuata, watakusaidia, utapona si kitambo.
Asante poa, bariki.
Ah, unaona sasa wataka namba zako. Wewe dhili Zari cute, wewe dhili mimi niko. Huyu msichana hata huyu msichana anaitwa Zari huyu. Ana gari tatu huyu.
Yeah.
Namjua mimi huyu.
Wasemae.
Ah, kwa hapa Malindi. Mwambie alete 10 zake haraka. Namba hizo.
Sema wewe yote wataka kusaidika wewe bro.
Mamlisha njugu na hana demu.